Kwa nani? Ulikwenda kusimamia? Kwa sababu kutoa maelekezo jambo moja na kusimamia ni jambo la pili. Unajua kwamba moja ya kazi yako ni kusimamia utekelezaji. Umesimamia utekelezaji? Nenda kasimamia utekelezaji wa watendaji kata wako kabla halijakukuta jambo. Watendaji kata wako nenda kawasimamie na ujue wanafanya vipi kazi. Na maelekezo niliyotoa niliyatoa. Na hapa nikikuweka hapa sasa hivi nikwambia unijibie kero zote hizi hapa, utaanguka sasa hivi hapa. Na nilisema nikienda kwenye mikutano nikikuta kuna kero naondoka na mtendaji, naondoka na tarafa. Kwa maelezo haya basi, mkurugenzi, mtendaji wako kata huyu hapa ni wa kijiji, lakini si wa serikali. Sasa si ni wa kwako huyu. Wa kata yuko wapi? Wa serikali mwingine kata yuko wapi? Usijikaushe nyuma, sogea hapa mbele. Majukumu yenu nyinyi mnayajua? Mnafikiri kazi yenu ni kugonga tu hivi mihuri, mtu kaja kuomba kwenda kwa mtu mzamani mmegonga mihuri? Mnajua kwamba mna wajibu wa kupita kwenye vijiji kuwasikiliza hao wananchi, kusikiliza kero zao na shida zao zote na malalamiko yao. Mnafahamu hivyo? Mnajua? Nikija kwenye kijiji nikakuta kero kama, ndio maana sasa hivi nataka nifanye mkutano kijiji kwa kijiji. Yaani mimi ni mkuu wa mkoa ambaye nafanya mkutano kijiji kwa kijiji. Yaani kama vile mwenyekiti wa kijiji. Kwa sababu huku ndio kuna wapiga kura wa serikali ya CCM. Hawa ndio waliofanya sisi tupo hapa leo. Hawa ndio waliofanya nyinyi mko hapa na tunalipwa mishahara. Bila wapiga kura hawa hakuna mkuu wa mkoa hapa. Bila wapiga kura hawa nawaona hata kama wako watatu wanne hawa, hakuna serikali ya kijiji hapa. Bila wapiga kura hawa hakuna diwani hapa anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Sijui kama mnanielewa. Sasa msinisababishe nikaongea kitu kingine hapa. Nitawatoa mfano sasa hivi. Yaani mimi sinaga mchezo nikienda kwenye kazi. Nendeni mkafanye mikutano na wananchi na mtatue kero zao. Msitupe stress. Kama kata yako tu hujui ina shida gani, kakata kako tu kadogo hujui kana shida gani, unataka mkuu wa wilaya ndo aje kufahamu shida zako? Mkurugenzi akija ndo aje kujua kwamba hapa kuna shida ya mabango. Mabango mmeletewa, yamewekwa pale ofisini, nimetoa maelekezo. Naomba niwaambie kwenye huu mkoa hakuna bosi. Kwenye huu mkoa hakuna nini? Naomba mnielewe vizuri, kwenye huu mkoa hakuna bosi. Bosi wa huu mkoa ni mwananchi aliyepigia kura Chama cha Mapinduzi, ndio bosi kwenye mkoa huu. Hamna bosi hapa. Sio kama mmenielewa? Hakuna nani? Ni mwenyewe sio bosi hapa. Na wasikiliza wapiga kura wangu hapa. Wanasemaje? Wengine wa huku nyuma, wengine wale pale. Wanasemaje hawa? Wanachosema hawa ndio mimi ninachokifanya, kwa sababu bila hawa mimi sipo kwenye hichi kiti hapa. Kwa hiyo naomba mkikao msifanye nyie mabosi, nawaambia tena. Hudumieni wananchi. Sikilizeni kero zao, tatueni changamoto zao. Zinazowashinda mzibebe. Kazi yenu kubwa ni kutatua changamoto zao kwenye level yenu, na ndio maana tumewapa kwenye hizo nafasi ambazo wengine hawajapewa. Kwa kama hamwezi mseme sasa hivi. Ambaye hawezi aseme hapa sasa hivi, inua mkono juu sema siwezi. Kwa sababu nikirudi huku mwezi wa 10 hawa wananchi wakanipa kero hapa, utajua kama hujui. Mama mjane amesema wajasiriamali walikuwa wananufaika na mikopo ya halmashauri.